Na ukampa maisha yako akuokoe, akufungue na aweze kukuponya, utaokoka. Na unapookoka unatakiwa umshukuru. Amekutoa katikati ya kundi la watu wanyang'anyi wengi, kwenye ulevi, kwenye masengenyo, kwenye utapeli, kwenye uongo. Yesu amekutoa. Labda inaweza ikawa ndio ilikuwa lifestyle yako ya kuishi, lakini yeye amekutoa hapo, amekuleta kwenye maisha ya kiroho. Unatakiwa mshukuru. Ule ujanja ujanja uliokuwa unaishi nao, yale maisha yasiyompendeza Mungu. Somo letu linasema kuyatenda mapenzi ya Mungu ukiwa hapa duniani na ukiwa hai. Tuko kipengele cha kushukuru, tumepita vipengele vingi, lakini hiki cha kushukuru.